Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau arejeshwa madarakani baada ya chama chake cha Liberal kuvuka kwa ushindi mwembamba. Uturuki na Urusi watangaza makubaliano ya kaskazini mashariki mwa Syria itakayowapa wapiganaji wa Kikurdi saa 150 kujiondoa kilomita 30 kutoka mpaka wa Uturuki. Ni Sauti ya Zanzibar, tamasha la sanaa la kwanza la aina yake lavutia wasanii kisiwani humo na pia kutoka Tanzania bara, Ghana na Senegal.
Na katika michezo usiku huu, Manchester City yapania kuendeleza matokeo mazuri, huku wenzao Tottenham Hotspur wakitupa turufu yao tena kutafuta japo ushindi wa kwanza katika ligi ya mabingwa barani Ulaya.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Huku matokeo ya uchaguzi wa Canada karibu yote yakiwa yamewasilishwa, chama cha Liberal cha Waziri Mkuu Justin Trudeau kimeshinda uchaguzi ingawa hakikupata wingi wa viti bungeni. Ataiongoza serikali ya wachache kwani chama hicho kimepoteza viti zaidi ya 20. Bwana Trudeau anatarajiwa kuomba msaada wa chama cha New Democrats NDP. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Uchaguzi huu umeshuhudia Justin Trudeau akipigania sifa yake, nafasi yake na pengine maisha yake ya kisiasa. Lakini ameibuka katika uchaguzi huu akiwa waziri mkuu wa Canada kwa mara nyingine tena.
You are sending our Liberal team.
Nairejesha timu yetu ya waliberali kuchapa kazi tena hadi Ottawa wakiwa na mamlaka makubwa. Tutayamudu zaidi maisha. Tutaendelea kupigania mabadiliko ya tabia nchi. Tutaondoa bunduki katika barabara zetu na tutaendelea kuwekeza kwa wananchi wetu.
Wakati wa kampeni, Bwana Trudeau alikumbwa na madai yasiyoisha kuwa aliingilia kati isivyostahili kesi iliyohusika na kashfa ya rushwa ya shirika, na bila shaka aliaibishwa na uchapishaji wa picha zinazomwonyesha uso wake ukiwa wote mweusi kama masinzi. Lakini licha ya hilo, chama chake cha Liberal kimeibuka kuwa mshindi. Mafanikio haya hayakutokea bila hasara. Chama cha Liberal hakina tena wingi wa viti bungeni na inaelekea sasa wataunda serikali isiyo na wajumbe wengi bungeni, na hiyo inamaanisha watashirikiana na vyama vingine ili kusukuma sera zao mbele. Bwana Trudeau anatarajiwa kuomba msaada wa chama cha New Democratic. Kiongozi wake Jagmeet Singh anaelekea atakuwa msuluhishi, ikimaanisha anaweza kuleta ushawishi wake bila kuonekana, ingawa hata hivyo hana udhibiti kwa jumla.
We are going to make sure
Tutahakikisha nguvu tulizojenga katika kampeni hii, msisimuko tuliojenga na jinsi tulivyowalenga watu, harakati zao itaendelea ili tuweze kuchukua jukumu bora na la maana katika bunge jipya wananchi wa Canada waliochagua.
Yeye ni kiongozi wa kwanza wa wachache wa chama cha kisiasa cha shirikisho la Canada, na ilikuwa ni kampeni yake ya kwanza ya taifa kama kiongozi wa chama cha NDP. Huyu mwanasheria wa zamani wa upande wa mashtaka wa makosa ya jinai anaelekea anaweza kushirikiana na serikali ya Trudeau isiyo na wingi bungeni ili kuziweka ahadi za chama cha NDP katika ajenda ya kisiasa. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri Mkuu wa hapo Uingereza Boris Johnson amesema ataondoa mpango wake wa kujiondoa Ulaya iwapo wabunge watajaribu kuupeleka mpango huo zaidi ya mwisho wa mwezi huu ambao tarehe kamili ya kujitoa.
Bwana Johnson anataka wabunge kupitisha sheria hiyo inayosimamia Uingereza kujitoa Ulaya ndani ya siku 3. Waziri mkuu ametishia kuitisha uchaguzi mkuu iwapo mipango yake itapingwa kwenye kura ya leo. Hizo hapo unazoona sasa hivi ni picha za moja kwa moja kutoka bunge la hapo Uingereza wakijiandaa kupiga kura hiyo muhimu. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amesema serikali yake haina mipango ya kudhuru maslahi ya Misri au Sudan, lakini ina lengo la kukamilisha mradi wenye utata wa bwawa la umeme kwenye mto Nile. Bwana Abiy ambaye ametunukiwa tuzo ya amani ya Nobel hivi karibuni amesema majadiliano ndiyo njia pekee ya kumaliza suala hili na kuwa hakuna kitakachozuia ujenzi wa bwawa hilo. Viongozi watano wa upinzani pamoja na wanaharakati wamefungwa gerezani nchini Guinea kwa kuchochea maandamano dhidi ya mipango ya Rais Alpha Conde kuwania muhula wa tatu madarakani. Mratibu wa muungano wa upinzani amehukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela, wengine wanne wamefungwa kwa miezi 6. Upande wa upinzani unasema waandamanaji takriban 10 walipigwa risasi na kuuawa kwenye maandamano hayo. Viongozi wa Uturuki na Urusi wametangaza makubaliano ya kuwapa wapiganaji wa Kikurdi kaskazini mashariki mwa Syria saa 150 kujitoa kilomita 30 kutoka mpaka wa Uturuki kuanzia kesho Jumatano mchana. Baada ya saa 5 za mazungumzo mjini Sochi, Urusi, marais Erdogan na Putin wamekubaliana kwa pamoja kuwa vikosi vya Urusi na Uturuki vitafanya doria ndani ya kilomita 10 mpakani. Pia nchi hizo zitasimamia kuwarejesha salama wakimbizi wa Syria. Zawadi Machibya ametuandalia taarifa hii.
Rais wa Urusi Putin amekutana na mwenzake wa Uturuki Erdogan kwa mazungumzo kuhusu uvamizi wa majeshi ya Uturuki dhidi ya vikosi vya Wakurdi kaskazini mashariki mwa Syria. Urusi pia imepeleka vikosi vyake kusaidia washirika wake serikali ya Syria. Hiyo imesababisha uwezekano wa makabiliano kati ya Urusi na Uturuki, kitu ambacho viongozi wote wawili wanakikwepa.
Hali katika ukanda huu ni tete, wote tunaiona. Tunaelewa hili, na nadhani mkutano wetu leo na mashauriano yote yanahitajika sana. Nataka kuelezea matumaini kuwa kiwango cha uhusiano kati ya Urusi na Uturuki kilichofikiwa karibuni kitakuwa na wajibu mkubwa wa kutatua masuala magumu ambayo yameibuka kwenye ukanda huu na kitaruhusu kutafuta majibu kwa maswali magumu zaidi.
Naye Rais Erdogan akazungumzia umuhimu wa kutafuta amani.
Mkutano wetu leo utatupa fursa ya kujadili hali ilivyo kwa kina, na hili bila shaka litatupa nafasi kuhakikisha kuna amani Syria.
Wakati viongozi hawa wakuu wanakutana mjini Sochi, Urusi, Saud Mohamed hana la kufanya. Amekuwa hivi tangu aliposhuhudia mwili wa binti yake katika chumba cha maiti. Mauaji ya kikatili ya Hevrin Khalaf, mwanasiasa wa Kikurdi, yaliyofanywa na wapiganaji wa Uturuki, sasa yanachunguzwa kuwa ni uhalifu wa kivita.
Natamani nichome moto nyumba hii kwa sababu kumbukumbu za binti yangu ziko kila mahali na ni vigumu kuzikabili. Maisha yake yote yanajirudia kama filamu kwenye mawazo yangu.
Ilikuwa ni tangazo la kujitoa kwa vikosi vya Marekani eneo la kaskazini mwa Syria lililozua mgogoro huu na kuwapa Uturuki kile kinachoitwa ruhusa ya kuvamia. Ni mwisho uliojaa masikitiko wa ushirika ambao ulisaidia kuondoa ngome ya kundi linalojiita Islamic State. Vikosi vya Kikurdi vilipoteza maelfu ya wapiganaji wakati huo wa vita. Kwa sasa watu wengi wanaendelea kukimbia kuokoa maisha yao. Kambi kwa waliokosa makazi karibu na mpaka wa Iraq na Syria zilizokuwa tupu sasa zimejaa tena. Bila shaka, jumuiya ya kimataifa itasubiri kuona mazungumzo kati ya marais wa Urusi na Uturuki yatatoa mwelekeo gani. Zawadi Machibya, BBC.
Na matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Kiongozi wa chama cha New Democratic nchini Canada amesema ana matumaini kuwa Waziri Mkuu Justin Trudeau sasa anaheshimu hali ya kuwa anaongoza serikali isiyo na viti vingi na hawana budi kufanya kazi pamoja. Viongozi wa Uturuki na Urusi wametangaza makubaliano kuhusu sakata la kaskazini mashariki mwa Syria ambayo yatawapa wapiganaji wa Kikurdi siku 6 kuondoka kilomita 30 kutoka mpaka wa Uturuki kuanzia kesho mchana.
Benjamin Netanyahu ambaye amekuwa waziri mkuu wa Israel kwa kipindi cha muongo mzima uliopita amesema anaachana na juhudi zake za kuunda serikali mpya ya mseto wa muungano wa vyama. Kumefanyika uchaguzi wa bunge mara mbili lakini haikusaidia kitu. Hali hii inatoa fursa kwa mpinzani wa bwana Netanyahu mwenye msimamo wa kati Benny Gantz kujaribu kuunda serikali. Suluma Kasim anaeleza.
Raia wa Israel wamepiga kura mara mbili tangu mwaka 2009 na mara zote hizi hakujapatikana mshindi kamili. Baada ya uchaguzi uliofanyika mwezi Aprili, Benjamin Netanyahu ameshindwa kuunda serikali ya mseto wa muungano wa vyama. Hivyo basi kura nyingine ikapigwa mwezi Septemba na hata huu umeshindwa kupata serikali ya muungano.
Muda mfupi uliopita nilimjulisha rais kuwa namrejeshea jukumu la kuunda serikali. Nimejaribu sana kwa siri na kwa dhahiri kuunda serikali ya umoja wa kitaifa.
Hii inamaanisha mtu aliye mkono wa kushoto Benny Gantz, ambaye alikuwa mkuu wa kijeshi chini ya utawala Benjamin Netanyahu, atajaribu kuunda serikali ya muungano wa vyama. Chama chake cha buluu na nyeupe tayari kinaungwa mkono na siasa wa Kiarabu wa Israel, lakini inahitaji kuungwa mkono zaidi. Hataki kufanya kazi na waziri mkuu kwa vile Bwana Netanyahu anakabiliwa na uchunguzi juu ya ufisadi. Kuna siku 28 tu za kuunda serikali. Ikiwa Benny Gantz atashindwa, basi kutatafutwa mjumbe mwingine au itabidi ufanyike uchaguzi wa tatu. Suluma Kasim, BBC.
Wakulima nchini Marekani wametumia mamilioni ya dola katika kuimarisha soko la lozi nchini India, lakini ugomvi wa kibiashara kati ya nchi hizi mbili huenda ikawafanya Marekani kupoteza soko hili. Mazungumzo kati ya Marekani na India kuzungumzia suala hili yamekwama mara kadhaa. Ikiwa vita hivi vya kibiashara vitaendelea, basi Wamarekani watawapoteza wanunuzi wa bidhaa hii nchini India. Alex Mureithi ana maelezo zaidi.
Raia wa India wamezoea ladha ya lozi. Mwaka uliopita India iliagizia lozi ya thamani ya dola milioni 500, kiwango kikubwa kikiwa ni kutoka Marekani. Lakini huku Marekani na India zikitangaza ushuru wa kulipizana kisasi, huenda wanunuzi wasiweze kumudu bei ya lozi. Tangu Donald Trump alipoanza kutangaza ushuru, wanauchumi wamekuwa wakisubiri wanunuzi kuhisi athari hizi. Ushuru unapowekewa bidhaa, wanaosambaza bidhaa hizi huwaongezea bei wanunuzi. Lakini kitu kimoja katika vita hivi vya biashara ni kwamba wanaosambaza bidhaa hizi ndio wanaopambana na hasara. Itakuwa vigumu kuvumilia haya kwa muda mrefu. Na je, wanunuzi wako tayari kulipa bei ya juu?
Basi tutaacha kuitumia. Lazima tutafute mbadala.
Sitaweza kuinunua ikiwa bei itaongezeka.
Asilimia 80 ya lozi duniani hutoka California, Marekani. Mkulima huyu anakuza lozi katika shamba lile lile ambalo babu yake alilima.
It's difficult to know exactly the repercussions that are going to happen, but ultimately that could cause less product to be shipped into India and maybe displaced into some other market.
Ni vigumu kufahamu ni athari zipi zitajitokeza, lakini hatimaye huenda ikapunguza shehena itakayosafirishwa hadi India au kuuzwa katika soko tofauti, lakini kwa kawaida kuna athari katika bei.
Usually it has a price consequence.
Kupata masoko mapya huenda ikawa sio rahisi mno. Wakulima wa lozi tayari wamebanwa kwa ushuru mpya wa China.
We lost about 50% of our exports going into China.
Tumepoteza asilimia 50 ya mauzo yetu nchini Uchina.
India iliweka ushuru huu kufuatia Marekani kufutilia mbali uhusiano wake maalum wa kibiashara na Marekani. Wafanyabiashara kutoka pande zote wanataka makubaliano, lakini kufikia sasa mazungumzo hayajaondoa wasiwasi uliopo. Na huku ushuru ukiamua ikiwa wakulima watapoteza soko muhimu au kuongeza bei zao, inaelekea wataendelea kuhisi athari za vita hivi vya kibiashara. Alex Mureithi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwa habari za michezo na Wazir Khamsin. Karibu Wazir.
Asante sana Zuhra. Na leo ni Jumanne na mechi za hatua ya makundi za klabu bingwa barani Ulaya zinaendelea kuanzia wakati huu. Katika kundi C, Manchester City ni wenyeji wa timu ya Italia Atalanta, wakitarajia kuendeleza ushindi wao wa mechi tatu kati ya tatu watakazokuwa wamecheza. Wakati huo huo, timu ya Tottenham Hotspur inatafuta ushindi wake wa kwanza katika kundi B, watakuwa nyumbani London dhidi ya timu ya Red Star Belgrade ya Serbia. Kikosi cha Sheffield United kiliwapa Arsenal usiku mrefu jana na kujisogeza kwenye eneo la 10 bora katika msimamo wa ligi kuu ya England.
Lys Mousset alifunga goli hilo la ushindi la Sheffield na kuiweka timu yake katika nafasi ya 9. Kwa hili wameondoka kwenye hatari ya kushushwa daraja. Kushindwa kwa Arsenal ina maana kumewanyima fursa vijana wa Unai Emery kurudi kwenye nafasi ya 4 bora. Kwa sasa wako katika nafasi ya 5, alama 2 nyuma ya Chelsea. Virgil van Dijk na Mo Salah ni miongoni mwa wachezaji 7 wa Liverpool walioorodheshwa kwenye tuzo kubwa katika soka ya Ballon d'Or. Manchester City wana wachezaji 5 kwenye orodha hiyo ikiwemo Raheem Sterling na Sergio Aguero. Kwa mara nyingine Cristiano Ronaldo na Lionel Messi ambao wamewahi kushinda taji hilo kwa jumla miaka 10 ni miongoni mwa wachezaji hao 30. Mshindi atatangazwa Desemba tarehe 2 mjini Paris. Kwa upande wa wanawake, mchezaji wa England Lucy Bronze na Ellen White wamejumuishwa kwenye orodha hiyo. Timu ya taifa ya Tanzania ya wanawake Twiga Stars imeendelea na maandalizi ya mashindano ya CECAFA kwa wanawake yatakayofanyika nchini humo mwezi ujao kuanzia tarehe 16 hadi 28. Tanzania itakuwa wenyeji wa michuano hiyo kwa mara ya kwanza, huku timu yake ya taifa Twiga Stars ikiwa bingwa mara mbili mfululizo. Michuano ya mwanzo kabisa ilifanyika nchini Uganda na mwaka uliofuata Rwanda wakaikaribisha timu zote zilizoshiriki. Safari ya mafanikio ya Twiga Stars ilianza chini ya kocha Sebastian Nkoma pale walipochukua taji hilo mwaka 2016, na sasa timu hiyo ipo chini ya kocha Bakari Shime, na wachezaji wanasema nia yao ni kuchukua ubingwa kwa mara ya tatu.
Kwa sababu kama unavyojua timu Tanzania, mashabiki waga siku zote wanahitaji mafanikio, hakuna wanachokihitaji zaidi ya mafanikio, umeona. Kwa hiyo mimi naamini mwalimu ametuandaa vizuri na bado anatuandaa vizuri. Naamini kuna mkusanyiko wa watu wengi tu, changamoto za watoto wanaoingia, wanaotoka, wengine tupo kama sisi ambao tulikuwepo mwanzo. Kwa hiyo naamini mashindano yatakuwa mazuri na pia tutafanya vizuri zaidi.
Afrika Kusini imejiandaa vyema kukabiliana na Wales kwenye nusu fainali ya Jumapili ya michuano ya kombe la dunia ya raga. Kocha wa Wales wa safu ya ulinzi Shaun Edwards anasema anafahamu kasi ya wachezaji kadhaa wa Afrika Kusini na wanajiandaa kukabiliana na changamoto hiyo. Afrika Kusini ilifuzu kwa kuwafunga wenyeji Japan alama 26-3 na kumaliza burudani lililokuwa limetanda kutokana na kombe hilo kufanyika barani Asia kwa mara ya kwanza. Mechi nyingine ya nusu fainali itakuwa kati ya mabingwa watetezi All Blacks, timu ya taifa ya New Zealand dhidi ya England siku ya Jumamosi. Zuhura. Mambo ndo kama hivyo katika michezo bana.
Naona umemaliza.
Jumanne moto moto kwa kweli. Ndio hayo.
Kabisa. Na kuona na nguvu zote. Shukran sana kwa taarifa hizo za michezo. Iwapo umeshuhudia watoto wachanga wakifungua zawadi, utajua kuwa wanafurahishwa zaidi na karatasi na maboksi kuliko zawadi yenyewe. Shule moja ya chekechea mjini Bristol hapo Uingereza imeamua kwenda hatua moja mbele na imekuwa ikifanya uchunguzi kuona anaotokea wakiondoa wanasesere na badala yake kuwapa vitu vya kawaida. Humphrey Mgonja anaelezea walichogundua.
Right, come on in.
Ni wakati wa michezo katika shule hii ya chekechea mjini Bristol. Sumaku, chuma na ubunifu.
Well, I think that's fascinating.
Inashangaza kwa sababu sio kitu kilichotengenezwa na mtoto kuchezea. Kwa hivyo ni vigumu kwa Aida kutoa chuma hiyo katika sumaku. Anajifunza ustadi wa kutumia mikono kutekeleza majukumu ambayo huenda asijifunze na mwanasesere wa kawaida.
Hapa maganda, sanduku na bahasha ndivyo vinavyoruhusiwa, lakini hawa waliondolewa kwa mwezi mmoja.
There were some of the older children at the end of the month who said we really would like our trains back.
Kulikuwa na baadhi ya watoto wale wa umri mkubwa kidogo ambao walisema baada ya mwezi kuwa wangetaka warejeshewe wanasesere wao, na lengo letu haikuwa kuwapokonya, kwa hivyo tuliwarejeshea, lakini wale wa umri wa miaka 2 hawakutaka.
And our purpose was never to deprive the children. So of course they had them back after a month, but the 2-year-olds, they got any of this back. And I would also say as well, it's interesting what you picked up because
Baada ya kuwatazama kwa majaribio hayo ya mwezi mmoja, wafanyakazi hapa wanasema asilimia 75 ya watoto wa miaka 2 walionyesha ubunifu zaidi wakati wa kucheza. Katika darasa moja la watoto wa miaka 3, zaidi ya nusu walitumia ubunifu wao kwa njia tofauti. Na katika kundi lingine, zaidi ya kati ya robo na nusu ya vijana walijieleza kwa ubunifu zaidi.
If this is really having that sort of impact,
Kama haya ndiyo matokeo, inaibua maswali ya aina tofauti. Wanahitaji wanasesere wa aina gani? Na wanahitaji kweli? Na ni nani anayetuuzia? Kwa nini tunawanunua?
Hii ni shule iliyo na wanasesere wachache mno, ingawaje watachezea kitu kingine chochote, hata vifaa vya BBC. Humphrey Mgonja, BBC.
Visiwani Zanzibar nchini Tanzania inaendelea maonyesho aina yake ya sanaa mbalimbali ikiwemo uchoraji na picha. Ni tamasha la kwanza la aina yake likiwa na lengo la kulinda sanaa hii kwa miaka ijayo. Wasanii kutoka Tanzania bara, Zanzibar, Ghana na Senegal wameshiriki. Mwandishi wetu Munira Hussein amehudhuria tamasha hilo.
Ni jukwaa muhimu kwa wasanii kupata fursa ya kuonyesha kazi zao za sanaa. Tamasha hili limelenga kuwaunganisha wasanii mbalimbali, kutangaza kazi zao na kupanua wigo wa kibiashara ili kunufaika.
Kabla ya mapinduzi ya Zanzibar na baada ya mapinduzi, sanaa ilikuwa ina soko kubwa sana Zanzibar, kwa sababu Zanzibar ilikuwa inajulikana kama bandari ya wafanyabiashara duniani, na ndio maana ikapata jina maarufu ya kwa Spice Island, yani visiwa vya marashi ya karafuu, visiwa vya viungo mbalimbali. Watu walikuwa wanakuja hapa kufanya biashara mbalimbali, na art, pieces of art ilikuwa ni mojawapo ya biashara. Tuna haja ya kuwa na jukwaa la sanaa ya Zanzibar ili tuweze kuonesha sanaa ya Zanzibar ili dunia ipate kutujua.
Wazanzibari pamoja na watalii kutoka maeneo mbalimbali wamevutiwa kwa kuanzishwa kwa tamasha hili.
Wasanii mbalimbali wamekusanyika hapa kuonesha kazi zao za sanaa. Wapo wachongaji pamoja na wachoraji. Wananiambia kuwa wanatarajia makubwa kutokana na tamasha hili.
Wasanii kutoka Afrika na hata nje ya Afrika walioshiriki wanaona tamasha hili ni mwanzo mzuri mno kwao.
Wengi wananifahamu Zanzibar, lakini watu wengi wa Zanzibar hawajui mimi nafanya kazi gani, kwa sababu wao wananiona tu nakuja kwenye tamasha la muziki, tamasha la filamu, nacheza muziki, na enjoy, na network, naondoka. Wananijua Mama Africa, Mama Africa, lakini hawajui kazi yangu ni nini. Kwa hiyo ni faida ya kwanza nimepata, watu wamejua kama mimi nafanya kazi ya kuchonga sanaa.
Kwa upande mwingine, waandaaji wanasema kila mwaka kutakuwa na tamasha la aina hii.
Kwanza tumetaka kuipa thamani sanaa yetu hapa Zanzibar. Alafu kitu cha pili tunataka kutoa elimu kupitia hili tamasha, na vile vile kuwaunganisha wasanii, kwa sababu katika kitu kizito na kigumu hapa Zanzibar ni kuunganisha wasanii. Kwa hivyo hili tamasha ni njia moja ya kuunganisha wasanii wa Zanzibar. Tutaunganisha wasanii kutoka bara, Afrika na international kwa jumla.
Kazi za sanaa ni fursa muhimu sana hapa visiwani Zanzibar kutokana na uwepo wa watalii katika vipindi vyote vya mwaka. Na kwa kiasi kikubwa sanaa imesaidia kutoa ajira kwa vijana. Munira Hussein, BBC, Zanzibar.
Na hatimaye amsha hiyo, sikia. Ni ndege huyo mwenye sauti kali kuliko wote duniani kulingana na wanasayansi. Ndege huyo wa white bellbird anaitwa, ana mlio wake mkali mno anapoingiliana inayofika kipimo cha sauti 113, sauti kubwa mno sawa na mlio wa ndege ya kusafiria unavonguruma inapoanza safari. Hata hivyo usihofu, hiyo unaisikia, hata kuweka macho usiku mzima. Ndege huyu anaishi huko kwenye msitu wa Amazon.
Mambo ya ndege hayo. Basi hatuna la ziada Jumanne hii Zuhura. Mimi ni Wazir Khamsin, hadi kesho majaliwa.
Na mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.